Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu mnaotizama Zinjibar TV, tupo katika mwendelezo wa kipindi chetu cha kuwajua hasa hawa wachawi na fitna zao na kazi wanazozifanya katika kutuumiza kwenye maisha yetu. Unajua, ukishakuujua ubaya utajua jinsi gani ya kujiepusha nao. Kwa hiyo kwanza tuujue ubaya, kisha tupate njia za kujiepusha. Tumezungumzia kipindi vilivyopita sihiri za aina mbalimbali ambazo zinatumika katika kujifundisha uchawi. Kusema wanatumia sihiri mbalimbali, lakini leo tutazungumzia saatul khabar, wale wachawi ambao wanatumia wakati. Wanatumia wakati kwa kutumia saatul khabar, wanapewa habari na majini kwamba huyu mtu anafanya hivi, anakwenda hapa, anakula hichi, anakwenda hivi. Kwa hiyo vipi afanyiwe katika jambo la kuharibiwa. Na ilmu hii wao wanajifundisha katika vitabu vya kichawi. Wanachukua vitabu vya kichawi chawi hivi, sihrul madhi ala shayatin, sijui nini. Umeona? Wengine kuna vitabu vya kichawi alafu wanavita jina kubwa sana, utamsikia cha Imam Ghazal, hichi cha Imam Ghazal. Hamna Imam Ghazal, kumbe ni uchawi unafundisha. Na Mungu kaharamisha kujifundisha uchawi. Mwenyezi Mungu anasema wama kafara Suleiman, hakukufuru Nabii Suleiman, walakinna shayatina kafaru, lakini mashaitani ndio waliokufuru. Walikufuru kufuru gani? Yuallimuna nnasa sihra, walikuwa wakifundisha watu uchawi. Kumfundisha mtu uchawi ni kufuru, na anayejifundisha uchawi amekufuru zaidi. Kwa hiyo imekatazwa sisi kujifundisha uchawi, imekatazwa sisi kwenda kwa wachawi, imekatazwa sisi hata kutibiwa na wachawi. Kuna watu leo wanakwenda katika tiba kwa watu wanaofanya uchawi. Utamjuaje kama huyu mtu tabibu au mchawi? Mchawi ana alama zake na Mungu kaziweka wazi na tabia zao zinajulikana. Utakwenda pale atakwambia maneno ambayo hayamo ndani ya Qur'ani na Sunna, na utakwenda atafanya vitu ambavyo si vya kawaida. Mbona kukubadilishia hichi kuwa hichi, kubadilisha hichi kuwa hichi, ni wachawi tu. Sasa watu leo wanakwenda wanapenda tiba hizo, wanakwenda kwa wachawi, haramu kwenda. Na mwingine anapiga ramli kabisa, anachukua ubao anatizamia, au anachukua karatasi anakuchora chora, ndio hiyo hiyo saatul khabar. Sasa saatul khabar inamfanya mchawi akutafsiri wewe ulivyo, anakutafsiri mpaka ulichokula, anakutafsiri mpaka nguo ulizovaa wakati wa kulala, na anakutafsiri kila kitu. Unashangaa kajuaje? Kumbe ni saatul khabar, uchawi mtupu. Wanatumia uchawi katika njia ya kukujua ili wakuingize katika 18 ili uangamie. Maana yao wanataka kukuangamiza. Sasa hili Mungu amekataza hata kwenda kwa wapiga ramli, kutizamia jambo lolote unataka kujua kwanza, hebu nitizamie. Haram, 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 haram. Sisi unataka kufanya nini? Unatakiwa ikiwa kuna jambo unataka kulifanya, mathalan unataka kusafiri, unataka kuingia katika ndoa, unataka kuanza biashara, unataka fanya dua. Fanya dua ili Mwenyezi Mungu akufanyie, akutangulie jambo lako liwe zuri. Na vile vile unataka kuuliza, labda unataka kuposa mahala, kuoa ama kuolewa na mtu, ufanye nini? Swali istikhara. Istikhara, Mungu atakuonyesha kwamba huyu mtu ni mzuri au huyu mtu si mzuri. Lakini leo watu wanakwenda kuwapiga ramli, wanakwenda kupiga ramli, wanakwenda kutizamia. Man ataa arrafan, Mtume swalla salam anasema mwenye kwenda kwa mpiga ramli akapiga ramli kisha akawa hajamuamini, lakini kapiga, lam taqbal salata 40 yauma, Mungu hakubali ibada yako siku 40 kwa kwenda tu kwa mtu ambaye anatumia saatul khabar kukutizamia. Na yule aliyokwenda kwa mpiga ramli akapiga ramli, fasaddaqahu bima yaqul, akamsadikisha mpiga ramli anayoyasema, kweli baba, hivyo hivyo kama ulikuwepo wewe asafundi, wewe unaona. Fakad kafara bima unzila ala Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, ameshaya kufuru yote yaliyoteremshwa kwa Mtume Muhammad. Yani mtu huyu hamwamini Mungu, hamwamini mtume, haamini vitabu, haamini chochote. Sasa haifai. Kinachotakiwa kwenye matatizo yetu sisi turudi katika dua, tutafute watu wenye kujua kufanya dua wakufanyie. Lakini hawa watu wa saatul khabar wanaokutizamia na kukuchambua, na mtu akisomea saatul khabar ile atakuchambua, utasema naam, huyu kasema kweli. Na mtume anasema wamesema uongo wa najim, hata kama wamepatia.
Hata kama wamepatia, lakini wana kawaida ya kubahatisha na kuambiwa na kuletewa habari na majini wabaya ili wapate kukupotosha. Kwa hiyo tutahadhar katika tiba tunazozifanya, tusije tukaingia katika mambo ya kumkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zungumza na Mardhia.